Na mpenzi mtazamaji wa Agha Media, bado tuko ndani ya Kinyope tukiendelea kueneza Injili, tukiendelea kumhubiri Yesu Kristo pamoja na wanafunzi wa CASFETA TAYOMI Ardhi University. Lakini katika kupita pita kwangu nikakutana na kijana ambaye yeye ni mwimbaji na ameimba siku ya leo katika mkutano huu, lakini nilivutiwa na nikatamani kufahamu mengi kuhusiana na yeye, na nikatamani wewe mtazamaji ukafahamu mengi pia kuhusiana na huduma yake. Habari?
Salama kabisa.
Habari ya uzima wako?
Mungu ni mwema, namshukuru Mungu sana sana.
Okay, tunatamani kujua unaitwa nani, kama unaweza kututambulisha majina yako yote matatu pia na ukatueleza kidogo kwa habari ya huduma yako.
Mimi majina yangu naitwa Paul Raymond na nimeokoka, nampenda Yesu. Mimi ni mtumishi wa Mungu, nimetokea Kilimanjaro, lakini nilipokuja Dar es Salaam nikapata huu mwaliko wa kuja kwenye mkutano wa Injili huku Kinyope. Namshukuru sana Mungu kwa hilo.
Okay, kutoka Kilimanjaro mpaka kufika Kinyope. Ni safari ndefu sana, ni safari ndefu sana. Ni nini kilikuvutia kuja kwenye mkutano huu?
Kwanza kabisa nilipata opportunity ya kutembelea ibada za CASFETA TAYOMI pale chuoni, lakini katika ushirika huo nikapata pia mwaliko wa kuja kwenye mkutano huu, na nilikuwa tayari niko Dar es Salaam, kwa hiyo nilikuja pamoja na hii team, lakini mimi nilikuwa nimetokea Kilimanjaro, kwa hiyo kule ndo nyumbani. Lakini kilichonivutia kikubwa kwa kweli ni kazi ya Mungu. Mimi nina kiu sana na moyo wangu umejaa shauku wa kumtumikia Mungu sana sana. Yeah.
Na okay, nimekusikia leo ukiwa unaimba na nikavutiwa, nikatamani kujua, je, uimbaji ni kitu ambacho unakifanya tu ukiwa kwenye mikutano au uimbaji ni maisha yako ambayo unayaishi kila siku?
Swali zuri sana. Uimbaji mimi ni maisha yangu ambayo ninayaishi, na moja kati ya mimi pia ni mwalimu, mbali na uimbaji huwa ni mwalimu. Moja kati ya masomo ambayo nimewahi kufundisha ni somo la sifa na kuabudu, na nilikuwa nimefundisha hili somo kwamba kuabudu na kusifu Mungu haitakiwi kuwa tu kitendo cha muda mfupi, yanatakiwa kuwa maisha ya mtu. Kwa hiyo mimi nimevaa ibada na sifa, na muda wangu wote na maisha yangu yote ni ya kumsifu Mungu kila wakati.
Na okay, na unafanya mziki kama unasema kwamba watu wanaoimba nyimbo za dini huwa sometimes wanafanya mziki kama kitu tu cha kumwimbia Bwana, like tunafanya lakini hakuna kipato, hatutegemei kupata kipato chochote. Je, wewe mziki ni source ambayo inakuingizia kipato au mziki ni sehemu ambayo unaitumia kumwabudu tu Bwana?
Kwanza kabisa nashukuru kwa swali lako. Mimi kwa kweli niseme tu ukweli kabisa, nina vyanzo vingi vya mapato, lakini hivyo vyanzo vya mapato ndo vinatoa fedha mfukoni kwa ajili ya kwenda kumtumikia Mungu. Na mimi nafanya hii kama kumtumikia Mungu, ila sitegemei kwamba kuna kipato nitapata, lakini pia sizuii kipato kinapokuja. Kuna njia nyingi Mungu anaweza akatumia watu kukubariki, lakini sitegemei kwamba iwe sehemu ya kipato, ila nafanya kama utumishi na kumtumikia Mungu. Lakini pia katika utumishi huo pia nimekuwa nikimwona Mungu akiwatumia watu kunibariki. Kuna watu wamekuwa wakijitolea fedha kunipa hela ya kurecord, lakini pia kuna watu wamekuwa wakinipa moyo wa huduma yangu na wamekuwa wakifurahia. Kwa hiyo ni sehemu ambayo imenifundisha mambo mengi sana sana sana.
Okay, nimesikia umezungumzia neno kurekodi. Natamani kujua una nyimbo ngapi ambazo umezirekodi mpaka sasa?
Kwa kweli nina nyimbo nyingi sana, na nyimbo nyingi, lakini nilifanikiwa kurekodi albamu ya nyimbo 8 na nikawa natoa sasa nyimbo moja moja ambazo watumishi wa Mungu wamekuwa wakizisikiliza, na pia hata sasa pia nina wimbo mpya ambao bado uko studio haujatoka, lakini huo ni moja kati ya nyimbo zangu ambao nazipenda sana kwa sababu zina ujumbe mzito ambao unaweza ukaisaidia jamii ya watu wa Mungu walioamini katika maisha yao kiroho.
Okay, katika kufanya mziki unakutana na changamoto gani ambazo zinakufanya urudi nyuma, ushindwe kufika yale malengo yamkini unataka kuyafikia?
Kwa kweli changamoto zipo, hazikosekaniki, lakini moja ya changamoto ambayo nimeiona ni kukosa sapoti. Unajua watu wanaona kama ukiwa unafanya kazi ya Mungu wanashindwa kuelewa kwamba bila sapoti hata ya kifedha, kwa sababu unajua kazi ya Mungu, injili inahitaji fedha, na Biblia imesema kwamba wataendaje wasipopelekwa. Sasa kama hakuna sapoti kwenye injili inakuwa ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo hili watumishi na wenzangu na watu wa Mungu pia wanapaswa kulitazama kwamba kazi ya Mungu inahitaji moyo, kujitoa, lakini pia Hiyo kwa mimi niliona ni changamoto ambayo ilikuwa ikinifanya nichelewe. Haikunirudisha nyuma, lakini ilifanya nachelewa katika kufikia lile kusudi la Mungu. Yeah.
Okay, mpaka toka umeanza mziki mpaka hapa ulipofika, unahisi ni hatua gani umeifikia? Je, ni mwanzoni au upo katikati au unaelekea kufanikiwa? Yaani wewe unajiona uko sehemu gani katika hizi hatua?
Mimi sisemi naenda kufanikiwa, mimi nimeshafanikiwa. Yaani nimefanikiwa kabisa kwenye huduma yangu. Na kufanikiwa kwangu mimi, ninapozungumzia kufanikiwa, ninamaanisha nini? Ninamaanisha hivi. Katika mambo ambayo naweza nikasema nimefanikiwa ni kulitambua kusudi la Mungu kwenye maisha yangu. Huduma ya uimbaji imenifanya kulijua kusudi la Mungu kwenye maisha yangu. Hakuna kitu muhimu na kizuri kama kulitambua kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Kwa mimi nalitumikia kusudi ambalo tayari nimelitambua. Yeah.
Yeah, tunajua sifa moja ya mziki ni inatakiwa uwafikie watu wengi, na katika kufanya mziki kama injili ni lazima uwafikie watu wengi sana. Je, wewe unatumia njia gani kuwafikia watu ambao hawakufahamu, wako nje ya mkoa wako, wako nje ya kanisa lako, kusikia mziki wako na kupata ujumbe ambao unataka kuwafikishia?
Kuna njia nyingi, lakini kwa sababu tuko kwenye wakati wa teknolojia, mimi kwa kweli njia kubwa nayoitumia ni kwenye mitandao ya kijamii kama vile Facebook, Instagram, WhatsApp pamoja na YouTube. Hizi nazitumia sana kwa ajili ya kuposti kazi zangu na pia kwa ajili ya kutangaza matangazo ya mikutano ya Injili, kwa sababu mimi pia huwa naandaa ibada mbalimbali za kusifu, naandaa semina na naandaa mikesha pia. Ni moja kati ya vitu ambavyo huwa napenda sana kumwandalia Mungu ibada. Lakini kwa kweli namshukuru Mungu kwa sababu amekuwa akinisaidia sana kwenye haya ambayo nimekuwa nikiyafanya. Na pia niseme tu kwamba kuna wakati ambao mtu anaweza akafika akachoka akakata tamaa kwa sababu hizo changamoto, lakini ukijipa moyo unaweza ukafanikiwa kwenye mambo ambayo yanahusiana na Mungu na huduma kwenye utumishi kama huu.
Ni umesema kwamba huwa unaandaa matamasha kusifu na kuabudu, unaandaa ibada. Najua kuandaa ibada na kuandaa matamasha ni kazi kubwa sana. Unaifanyaje na unawezaje kuyafanikisha yote hayo?
Kwa kweli Biblia inasema kwamba tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Nimepitia changamoto nyingi, lakini Mungu amekuwa akinitia nguvu, Mungu amekuwa akinisaidia, na kuna watu wamekuwa wakisapoti huduma hii. Lakini pia ninayo timu ambayo inaitwa Divine Worshipers, ambayo hii ni timu ambayo nafanya nayo huduma. Tunaandaa kwa pamoja na pia tunashirikisha watu wa Mungu wanasapoti kwenye upande wa fedha na mambo mbalimbali. Lakini bado tuna changamoto nyingi, lakini tunamshukuru Mungu kwa hatua ambazo amekuwa akitusaidia na tumekuwa tukifanikiwa kuandaa ibada mwaka wa 5 sasa.
Okay, na ndani ya mwaka huu 2022, mwaka 2022, ukiulizwa ni kitu gani ambacho Mungu unatamani akifanye kwenye huduma yako, kipi kitakuwa cha kwanza?
Kitu cha kwanza nahitaji Mungu aendelee kunipa mafunuo, kwa sababu huduma hii inahitaji ufunuo wa Mungu, kwamba jamii inahitaji nini kwa sasa, watu wa rohoni wanahitaji nini kwa sasa. Unajua maisha haya hayahitaji kwenda kwa mazoea, yanahitaji God speak, yani Mungu azungumze. Akizungumza jambo sasa tunatembelea kile ambacho Mungu amesema. Mwaka huu hauwezi kufanana na mwaka jana, kwa sababu Mungu atakachosema mwaka huu sicho alichokisema.
Unaweza ukasema neno lolote la mwisho kwa watazamaji wetu?
Neno la mwisho ni kwamba nawapenda sana, lakini nawashukuru wote ambao wanasupport huduma yangu na kunitia moyo, lakini pia kwa wale ambao wanaweza wakafuatilia kazi zangu, Instagram natumia jina la Official Paul Raymond, lakini Facebook pia unaweza ukatafuta Paul Raymond ukaweza kuangalia kazi zangu, lakini pia ukaweza kunitumia ujumbe mfupi kuhusu huduma yangu kwa ujumla na jambo gani limekubariki. Lakini pia unaweza ukanipata kwa WhatsApp namba ya 0678931913. Hiyo namba ya WhatsApp. Lakini pia ukihitaji kunialika kwenye mkutano wa Injili, kwenye matamasha, kwenye huduma, napokea mialiko na pia napokea support kutoka kwa watu ambao wana maono na huduma hii ya uinjilisti. Mungu awabariki sana.
Kuendelea kupata taarifa mbalimbali kuhusiana na vyote vinavyotokea ndani ya Kinyope, usiache kutufuatilia Agha Media kwenye mitandao ya kijamii yote. Lakini pia wewe mwana YouTube usiache kusubscribe na kubonyeza kitufe chekundu ili uwe wa kwanza kupata information zetu. Nawapenda sana. Bye bye.